Unaweza kubofya bofya, pengine una internet pale, msikilizaji, jaribu www.iqra.co.ke na unaweza kutu access mahali popote ulipo msikilizaji. Wanasema tunapatikana Kokoro hata mtu akiwa ng'ambo.
Mm.
Bora usiwe ndani ya ndege kwa sababu hapo unajua ni airplane mode.
Mm.
Ukishatua tu basi unatupata vizuri msikilizaji.
Pata ndio. Uzuri mpaka chini ya mvungu za kutupata, unaona, kwa sababu bora uwe na data tu.
Basi data tu peke yake.
Data uwe na.
Msikilizaji, ukumbi wa haki umeanza ambapo ni jukwaa Kokoro, asante sana na vile vile Ramla kwa kuweza kuniunga mkono tuweze kuenda sawa mpaka mwendo wa saa 4 ambapo tutakuwa tunazungumzia sana kuhusiana na frustrations ambazo zimetajwa hivi sasa zinawasumbua Wakenya, kwamba karibia Wakenya 600,000 mpaka sasa wakienda kutafuta ID ni nenda rudi nenda rudi. Kwa nini? Government printers hivi sasa wanasema kwamba hazifanyi, sijui mashine kuna shida gani, lakini wanasema kwamba ni changamoto. Kumbuka kwamba kitambulisho ni kitu cha msingi sana ambacho unakihitaji. Bila kitambulisho huendi kokote, hata udanganywe na nani, hauendi.
Ndio maana kiatu kitambulisho.
Na hata ukipatikana usiku unaweza kuwa branded wewe ni mwizi haraka sana. Na hata ukiitwa mwizi huwezi jitetea kwa sababu una miaka 18.
Nicho tena ndio.
Kwa nini huna kitambulisho? Ili hali Wakenya wanasema kwamba imekuwa ni mtihani sana kuweza kupata kitambulisho. Je, tunaelewa kwamba haki zetu zinazungumzia nini kuhusiana na kupatikana kwa kitambulisho, kwamba kitambulisho ni msingi. Bora wewe mzazi wako awe baba ama mama amezaliwa Kenya, wewe umesihi kuwa Mkenya na wewe unahitajika kuweza kupata kitambulisho.
Kenya hii.
Lakini inashangaza kwamba baada ya kitambulisho, sijui ulienda vetting mara ngapi ndugu yangu, kwamba ukimaliza tu hivi kitu ya kwanza unatumwa pale kwanza ni vetting. Ukienda katika vetting process, kuna wale ambao ni mawakala wanakaa pale na kuhakikisha kwamba hausongi. Ukienda pale unaulizwa na babu yako, unamjua, unatoka mlango gani? Ramla, unatoka mlango gani? Unajua mlango wenu? Afadhali wewe.
Mimi mlango wetu ni wa plastiki, ni wa bati tumetengeneza.
Mwingine aliulizwa mlango akasema ni wa chuma. Sema rudi nyumbani uende utafute utafiti.
Unajua ni vizuri sana hiyo intro saa zile nimesikia ikianza, kuna wale wanahofia huyo mama anasikitisha sana, manake anasema kuwa yeye kama mama imebidi yeye atafutie mtoto wake kitambulisho, manake wakitembea tembea mtaani, unajua kuna kutembea ambapo kuna kitu unafanya na kuna kutembea kiholela holela. Kwa sababu ya maisha kuwa ngumu, kunao wale watoto labda ndo wamemaliza form 4 wanatafuta vibarua ndogo ndogo ili kuweza kusaidia wazazi wao, vile vile kuchanga tu ile pesa kuhakikisha kuwa wanaenda labda chuo kikuu or something like that. So kwa mfano kazi yako inaisha around 9 na 10, na tunajua polisi wetu barabarani vile wanapenda kusumbua. Kama huna identification, labda uko na ile waiting, umeshinda kila saa ukienda kutafuta. Na tulikuwa tunazungumza pia na kinafahamu Kazungu hapa jana, tukisema kuwa utajipata umeenda mwaka nenda mwaka rudi. Hata Shuaib Ali akatuambia yeye aliapply ID yake ikakuja kutokezea after 3 years, 3 good years.
Ulikuwa unaenda kwa chief.
Alisema
Lazima ukienda kwa chief wapange, kwa sababu huwezi jua chief anaweza kuangalia afikirie nini.
Anasema kuwa yeye alipiga picha yake ya ID akiwa plain face. Wakati alikuwa anaenda kuichukua 3 years later, kuna ndevu zimejaa kwa uso mpaka mtu anaweza kakushuku afikirie kumbe si wewe, unaona.
Ndio.
Kwa hivyo ni jambo la hofu sana, especially sisi. Mimi I am speaking as an experienced person, kwa sababu me I come from the Cushite community. Sisi ndo among wale wanasumbuliwa the most, kwa sababu
Mimi alhamdulillah nimepata nafasi ya kuzunguka zunguka katika maeneo tofauti tofauti. Nimezunguka Embu, nimeenda Nyeri, nimeenda Bungoma, yani kila mahali. Japo una jina ya Kiislamu ama jina yako inakutambua kwamba wewe ni Muislamu, lazima utanyanyasika katika shughuli yoyote ambayo utakuwa unatafuta kitambulisho. Sijui kama Kazungu, unajua Kazungu labda anaweza kuwa anamjua vizuri.
Mimi
Ama labda ulihonga nani?
hapana, mimi ile experience niko nayo, nafikiri hata juzi nilikuwa tunaongea na ndugu yangu Hamso nikiwa Mombasa. Nimetembea mahali kunaitwa Galole, Ganze, Bamba na maeneo yanaitwa Mwareni katika masuala haya ya vitambulisho.
Ndio.
Na wengi ambao kwamba wana shida ya vitambulisho ni wale wanafunzi waliomaliza form 4 mwaka juzi. Umenipata? Hiyo list yote hiyo haina vitambulisho. Alafu kumbuka ni watoto wengi. Alafu mwaka jana pia tunajua kuna wanafunzi walimaliza form 4. List hiyo pia haina vitambulisho. Nikawa nauliza shida ni nini? Naambiwa kwamba ati oh, sijui nani wa kusaini hayuko, Sijui mpaka tuende sijui Huduma Center ya Kilifi. Hapo mahali ambao uende ni mahali kilomita kama 120 hapo kwa Huduma Center ya huko. Uende uambiwe njoo kesho. Na tikiti umetumia ni 150.
Njoo kesho ama haijakuja.
Unaona, hiyo ndio problem iliyoko. Mpaka watu wameamua sasa kufa gari kufa dereva. Kama mko na ID yangu mtanipigia simu, mimi siji. Tangu lini ukapiga simu na Huduma Center?
It's okay.
Wapi? Naelewa? So sababu ni za kipuzi, lakini kuna vitu vingi ukiangalia, instead ya mimi ning'ang'ane kama mwananchi, nimeonelea uzembe huu unafanyika na wale viongozi ambao wamekuwa kule mashinani, machifu, manani hao wengine walikuwa wafatilizie, mbona eneo langu la South B vijana wanalalamika hakuna vitambulisho. Unaelewa? Viletwe hapo South B wa shona, watu wachagulie wenyewe. Unaona? Kwa sababu kama itakuwa mimi nitakuwa lazima niende mahali ambapo nilizaliwa na babangu alinunua shamba Kiambu. Unaona? Huko tunaishi lakini zile Mombasa. Bro, Mombasa nini mimi? Hiyo ndio shida iko hapo. Kuna vijana wamesoma hapa Nairobi. Wamesoma hapa Nairobi kuanzia class 1 mpaka kumaliza form 4.
Bas.
Lakini kwa sababu familia yake iko Garissa, anaambiwa ende Garissa na familia imenunua nyumba Eastleigh. Wapi kwa wapi bro? Hiyo ndio shida.
Alafu unajua very unfortunate ni kwamba ukienda pale kuapply umesumbuliwa mfano miaka 3. By the time unarudia tena kwenda kuapply ama unaenda kuulizwa kwa nini tena ulichelewa. Mwenye anakuuliza ni yule aliyekuchelewesha kupata kitambulisho, kwamba haukupata ukifikisha miaka 18 umeenda ukaapply haukufaulu. Umejaribu miaka 3 baadaye hupati. Ukiwekwa katika meza ya vetting, mbona huna kitambulisho? Jamaa, una miaka 18 iliisha lini? Kwa nini hujapata kitambulisho?
Na mbona nikija hapa mimi mlikuwa mniambie kwamba kiko
Sasa unaambiwa haya, rudi nyumbani. Tunataka sasa ututhibitishie wewe ni Mkenya. Ili hali una birth certificate, eh?
Nina swali.
Hii birth certificate ulipata vipi?
Nina swali Abubakar. Back in the day nakumbuka hao watu walikuwa wanakuja alafu mna apply mkiwa form 4 shule.
Shule.
Hii iko bado ama?
Nadhani iko, lakini sasa nilivyokueleza ukiwa na jina ya Kiislamu wakati mmoja bado kuna shida.
Mpaka pale bado kuna shida.
Utaambiwa nyinyi kama Waislamu lazima muende vetting, especially kama una jina ya Kiislamu alafu hauna jina yoyote katikati ndani yake.
kwa mfano kama wetu Ali Katana Fondo.
Bas sasa Ali Abdalla Salim.
Unajua Ali Katana Fondo huwa ana shida. Lakini hapo kuna Abdul Qadir Hussein Juma. Huyu lazima kuna.
Na nini hufanyika kwa mandugu zetu wale wako maeneo ya Western? Kwa sababu kuna wengi ambao nimekutana na wao wako nayo jina za Kiislamu kama Juma, wamechagua hizo jina za Kiislamu lakini wao si Waislamu. Bado wanabaki kwa bracket yetu ya kusumbuliwa.
Kama una jina ya Kiislamu pure lazima utasumbuliwa. Alafu unajua pia vetting ilivyowekwa, vetting inafaa kufanyika wale ambao wanaishi within the border, within the border region. But sasa mfano kama wale Wateso wako huko maeneo ya Busia na kadhalika, wale wanafaa kufanyiwa vetting kwa sababu mtu yote anaweza kuhama kutoka eneo fulani akarudi. Lakini sasa unashangaa katikati ya jiji la Nairobi bado kuna watu ambao wanafanyiwa vetting mpaka sasa. Kwa hivyo bado kuna changamoto.
Anauliza hivi, ile vetting ya zamani na ya sasa. Manake sasa kidogo vetting ya sasa inafanywa na wazee wa mitaa.
Vetting ya sasa wazee wapo, kuna wazee wa komiti, lakini nao wazee ni meno isiyong'ata.
Wako wazee wa mitaa. Sio ngata, ndio.
Nadhani ndio lugha nzuri ya kutumia, kwa sababu yule mzee hata akikaa katika meza ya vetting aseme namjua huyu, itategemea, kwa sababu mara nyingi utapata mfano katika maeneo tofauti tofauti. Bado mkishafanya vetting itakuja hapa, itakuja Nairobi, Nairobi ipitishwe, ushaelewa, na National Bureau Registration Bureau, ndio wapitishe waseme okay, huyu amefuzu, zile documents ametupatia ni sahihi, sawa. Kwa hivyo wanaweza ziangalia hivyo waseme irudi.
Ama, unajua, wacha nikwambie, mahali ambapo kuna filio au watu wengi kupata ID, kuna kitu kinaitwa mbari. Ushawahi kuona hiyo mbari?
Mbare. Mbare nadhani ndio mlango.
Kuna mlango na kuna mbari. Unaona? So mimi kama kwa mfano Mgiriama, shona, mbari gani? Mwangoa. Mshaelewa? Hiyo lazima ujue hivyo. Mzee wako wa mtaa nani? Anaitwa Masha Fondo K Chengo. Unaona?
Ulimjua vipi?
Mzee wa mtaa na chifu wako ni nani? Anaitwa Jumaa Katana Masha. Unaelewa? Naibu wake ni nani? Unaelewa? Anaitwa mtu fulani. Yaani najibu kwa sababu najua. Na wakiangalia kwenye karatasi ni kweli. Lakini sasa ushafika pale kwa mbari, wanasema oh, alif b t hujui. Unaona? Hebu nenda katafute mbari. Unaelewa? Alafu wewe ukitafuta mbari ukiregea, kumbe mbari ya babako ni nyingine na yako ulikuja nayo ni nyingine. Haimatch. Wewe inaonekana ni mtoto wa kambo. Tafuta babako original. Hiyo ndio shida iko hapo. Sasa kidogo Mngeona kama saizi na wenye kupata shida wengi ni wale watoto ambao wameweza wako na single mother.
Mm. Mhm.
Kama ushaelewa.
Mm. Mm.
Mtoto hana baba. Sasa huwezi kumuita huyu mtoto wako Samuel Nyambura wa hivi. Ushaona?
Mhm.
Inakuwaje wewe mtoto?
Kwanza mara nyingi unapata especially jamii ya Kikuyu wanatumia jina ya mama.
Yes. Unanigeta?
Unaitwa mtu Samuel Wangare, Samuel Wanjiru.
Hiyo kidogo pia kuna mushkili hapo, pia inachangia sana. Lakini hapa kwa kuchelewesha vitambulisho.
Naam.
Je, kuna msikilizaji ambaye ashakwenda kuambiwa jambo fulani likamkera na bila sababu?
Mhm.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna rafiki yangu aitwa Hamisi aliuliza swali moja tu. Ili moja tu. Wewe ni Mdigo? Mimi ni Mdigo. Wa wapi? Wa Ng'ombeni. Nitajie wazee wa mtaa karibu na Ng'ombeni, sijui kutaja huko.
Mm.
Akasema mimi namjua mzee fulani, mzee fulani, mzee fulani. Ushaona? Akaambiwa okay, thank you very much. Sasa kama ni Ngomeni, sijui kwa Ng'ombeni huko, unaelewa?
Ng'ombeni. Ehe.
Ni ofisi gani ya karibu ya Huduma Center? Jamaa maskini hajui. Akaambiwa wewe umekwenda kuchukua gomba. Wewe sio hapa. Na alikatazwa mpaka sasa hana kitambulisho. Mpaka sasa hana. Kwa hiyo tu.
Lakini mimi nadhani birth certificate ndio inafaa kurudisha pale penye ulizaliwa.
Mm. Mm.
Mfano kama umezaliwa Garissa, lazima utaendea birth certificate kule.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitambulisho bado sijaelewa.
Na jambo la kusikitisha kuhusiana na hiyo vetting ni kuwa bali na kuulizwa hizo unasema mbari na nini, wana hiyo panel ya watu ambao wanakuuliza haya
Mbali.
Matusi.
maswali ni kukuintimidate, kwa sababu mtu anachukua makaratasi yako anaanza kukuuliza, huyu ni wewe kweli? Huyu ni mama yako kweli? Ni wewe ulienda hii shule? Wanakuintimidate ile kabisa kabisa, kukutia uoga.
Mm.
Sasa sababu ya kukutia uoga ni nini? Kama kweli wako na makaratasi yako, wanaona confidently umekuja hapo kwa sababu unahitaji ile ID. Kwa nini sasa wakuzungushe, wajaribu kukukejeli, kukuintimidate, kukufanya ni kuwa wewe mwenyewe mpaka inafika point ambapo unaanza kujishuku, unafikiria kweli hawa ni wazazi wangu, haya ni makaratasi yangu.
Lakini na swali walisema
Hiyo sasa si vetting, ni audition. Umeget? Yeah, because now wanafanya vile kusudi ushinde perform. Unajua ndio hiyo wanafanya. Ndio kama hivyo. Sasa unakuta maswali mengine haya make sense.
mm.
Kabisa.
Kabisa kabisa, ya kuchezea watu.
Haya make sense. Swali ni kwa nini ukienda saa hizi Huduma Center utapata vitambulisho hii meza nzima
Mm.
Imejaa.
wenyewe hawako,
Yako haipatikani.
yako haiko. Mpaka unajiuliza, yani utakuniambia hao wote hapa kwangu hakuna kitu hapa. Na unajua na kuna alphabet kuanzia A mpaka Z.
Wewe ni K, angalia hapa.
K.
Hao ni miongoni mwa wale walikataa kutoa kitu kidogo.
Sasa unajua kulikuwa na police force ambayo iliweza kubadilishwa ikakuwa National Police Service. Ilikuwa na lengo ama malengo, mojawapo ilikuwa ni kwamba maafisa wa polisi waweze kutangamana na wananchi. Hata wakasema baadhi ya maafisa wa polisi wanaweza kuishi karibu na wananchi. Ikawa gumzo, baadaye ikakubalika kwamba si lazima waishi katika zile kantini. Waitu wanaweza kuishi na wewe jirani yako ni polisi, na hiyo ni kawaida. Lakini lengo bado hawakuelewa kwa sababu ya kuweza kuwatangamana, kwamba watangamane na wananchi ni kwa sababu sasa kuwe na ile hata katika kumhoji mtu utumie njia ambazo ni za busara. Lakini unapata katika vetting panel kama alivyosema Ramla, ni ukweli kwamba ukiwekwa pale wewe ni kama mshukiwa.
Kabisa.
Wewe umevaa vipi? Wewe ni mwizi. Sasa ukifika pale tayari unaanza kujitetea kama wewe ni mwizi, hata bado hujafika katika ID.
Alafu kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba waweza kwenda pale ukapata anaye kuhoji ni mdogo wako sana. Wewe umri wako na wake hauendani.
Ehe.
Nakwambia tu kweli.
Eh.
Sasa hebu niambie kwa mfano saa hizi na kwa mfano mtu kama tuseme labda mhubiri alikuwa mpoteza ID, amekwenda kutafuta nyingine yake.
Mhm. Mhm.
Anayekwenda pale anakutana na Samira Galoro yuko pale.
Mhm.
Wewe mzee ni wewe wewe. Unaona? Unaona? Hiyo pia sometimes inafanya watu wanaona hii nini niende pale ni madharau.
Ehe.
So lazima kuna watu ambao kidogo pia wako matured ndio waweze kufanya shughuli haraka haraka.
Mhm.
Unaelewa?
Kweli? Mm.
Huwezi kwenda kuhoji mtu mzima bana, mtu na heshima zake. Alafu unakwenda mwambia ati wewe mzee, nakuulizaje uko na birth? Miaka yote huna birth mpaka leo. Ndugu yangu ngoja nini? Kuna bibi wewe mmoja, mbona ni mmoja? Umri wako huu. Wewe uko na watu wangapi? Watatu. Mbona wana miaka mingapi? Unaona? Maswali mengine ya kipuzi ambayo make sense.
Kila mtu anaweza kuuliza, nasikia maswali yanatoka maeneo yoyote. Mtu anaweza kuuliza swali amefikiria tu. Alafu kuna baadhi ya wazee pia watundu sana pale, kwa sababu inategemea kama Babu yako hakuelewana na yule mzee wa mwenye anakaa kwenye kamiti, anaweza sema hakujui.
Naam.
Na ule mzee akisema hakujui, wewe nani mwingine atakujua?
Na sijui kama ni mimi peke yangu, wakati mimi nilikuwa naenda kuchukua ID, nakumbuka vizuri sana, ilikuwa maeneo ya Kibra. Walikuwa zile yale documents ambayo walikuwa wanahitaji mimi nilete, miongoni mwao ilikuwa screen card. Back in the day wazazi wetu walikuwa wanatumia screen card kuji-identify. Sawa, wewe ni Mkenya, lakini wewe origin yako wewe ni Msomali. Kwa hivyo wao walikuwa wanatumia screen card. So ulikuwa unaleta screen card yako, unaleta birth certificate yako ya wazazi wako, certificate yako ya primary na certificate yako ya secondary. Hayo yote. Sasa ukiangalia requirement ya wewe kama Msomali ama wewe kama Muislamu na requirement ya mtu mwingine, Mkenya mwingine wa kawaida, inakuwa ni tofauti sana. Yale ambayo wewe unaambiwa ulete yanakuwa nyingi sana.
Lakini unajua pia kenye ambayo tunasahau ni kwamba unachohitajika kupata kitambulisho ni uwe Mkenya. Ulikuwa criminal, haimati, it doesn't matter. Wewe umenyonga shauri yako, lakini wewe ni Mkenya. Sawa? Lakini nadhani baadhi ya maafisa hawaelewi kwamba kupata kitambulisho inahitajika tu mtu akuwe Mkenya peke yake.
Bas.
Kwamba hufai kwenda kwa historia yake. Pengine mtu kama huyo ni mtu profile zake hazionekani vizuri, pengine alikuwa si mtu mzuri, pengine ni mtu hajamaliza shule.
Kabisa hapo ndo.
Hakumaliza shule. Sasa ukimuitisha certificate ya shule inamaanisha nini?
Ya primary, yeah.
Hawezi kupata,
Kwa sababu anaweza kuwa amekuwa dropout kwa sababu primary yenyewe hakuweza kumaliza, familia yake haikuweza kuendeleza ile masomo yake, lakini amefika umri.
hakuweza kumaliza.
Je, kuuliza swali moja rahisi. Mtu akiwa na waiting card ni mambo mangapi huenda akayakosa kwa muda wa ule ambao atakuwa anasubiri kitambulisho? Mtu akiwa na waiting card anaweza kusafiri nchi jirani?
Na waiting card uende nayo wapi?
Yeah. Hiyo swali la kwanza. Kwa hivyo atakuwa amekosa uhuru wa kwenda kusafiri kibiashara. Mtu akiwa na waiting card anaweza kufungua hata kama ni kampuni yake ya kuuza masala online ama mahali kampuni tu ya kufanya vitu fulani ionekane kampuni ambayo iko registered.
Wewe ushaenda kwa M-Pesa anakuambia ukifungua sijui unataka Safaricom line, unapeana waiting card au unapatia ID number?
Huwezi.
So kwa hivyo huyu mtu atakuwa bado ni mfungwa ndani ya nchi yake, hawezi kuwa na chochote.
Hawezi.
Kwa na waiting card haimaanishi kwamba ati bado wewe ndio umeruhusiwa kuwa Mkenya kwanza, lakini bado kuna vitu vingi utavikosa.
Kwa sababu kuna wale wanakaa na waiting card. Nakumbuka kisa fulani pale Nakuru ambapo nilipata jamaa amekaa na waiting card karibu miaka 7. Akienda hapati. Na waiting card ndio ako nayo. Ukimuuliza anakuambia mimi hii waiting card nimekaa nao karibu 7 years. Na ninaambiwa niende nirudi. Kuna mwingine mwenye alienda akapatia na waiting card amengoja karibu miaka 3. Baadaye jina imekuja, badala ya iandikwe female imeandikwa male. ID imekaa miaka 3, imekuja badala ya female imeandikwa male.
Ngoja niangalie yangu. Ngoja niangalie yangu. Itakuwa hii mistake tuangalie.
Msikilizaji, waweza kusema nasi hapa, tunaulizana katika karne na wakati kama huu ambapo tunajivunia kwamba tuko katika dijitali. Hivi sasa tunasikia kwamba kila kitu inafanyika ndani ya eCitizen, serikali ikisema tumezama, tumeenda katika dijitali, lakini bado kuna shida ya vitambulisho msikilizaji. Habari za hivi majuzi wakisema kwamba karibia watu 600,000 mpaka sasa wameambiwa tu nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Umeapply kitambulisho yako msikilizaji, umeipata kwa wakati? Ndio swali ambalo tunaulizana katika kipindi.
Ama yeye ni miongoni mwa wale watu milioni 6.
Ama wewe ni miongoni mwa bas, hebu tueleze msikilizaji, watu 600,000, 600,000 ambao mpaka sasa hawapati vitambulisho, na tunaambiwa kwamba kuna zile maisha card ambazo zimeanza kupatianwa.
Watu milioni 6. 600,000.
Kuna picha hizi ambazo zinasambazwa mitandaoni. Hebu tuweke sawa msikilizaji, kama ushapatiwa maisha kadi yako na inakaa vipi, kwa sababu tunaambiwa iko na expiry date kwamba ina expire baada ya miaka 10. Hatujui kama ni uvumi ama ni ukweli. Kwa hivyo tunahitaji wewe msikilizaji, kama usha apply kuweza kupata maisha kadi yako, hebu tueleze kama ushaipata msikilizaji, na ni ukweli inayo expiry date ama namna gani. Ni kipindi cha Ukumbi wa Haki ambapo kawaida huwa tunakaa hapa kuweza kuzungumzia kuhusiana na baadhi ya pia makosa ambazo watu wanafanya, especially wakati ambapo una apply for ID. Wakati ambapo una apply for ID unaambiwa kwamba weka information yako sawa. Sawa Kokoro, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuficha ficha information.
Ndio.
Pengine wewe hukulelewa na mzazi wako, ulilelewa na guardian, ule ndio unamweka kama mzazi wako. Kwa hivyo kunakuwa pia na hitilafu pale ambapo utapeleka documents zako ukijaribu kuweza kuapply. Pengine wewe kuna pia jina zenye unaitwa pale mtaani. Umeitwa jina yako mpaka umejisahau ukadhania ndio jina ambayo iko katika zile birth certificate. Make sure wakati ambapo una apply for ID zile jina unaziweka sawa.
Kwa sababu watu wengine wakiweza kuapply pia ID unapata wanaweka jina tofauti, lakini mwisho wa siku pia tunajua kwamba kuna watu ambao wananyanyaswa kikweli wakati ambapo wanaweza kuapply kuweza kupata vitambulisho zao. Msikilizaji, sema nasi nambari za simu 0727444454. Kipindi cha Ukumbi wa Haki kinakwenda mpaka mwendo saa 4 ambapo tunajadili kuhusiana na swala hili, watu kusumbuliwa kuweza kupata vitambulisho katika karne hii. Wewe umesumbuliwa ama namna gani? Uliapply lini? Kama ulikuwa una apply pia kuweza ku renew, kuna watu ambao labda umepoteza kitambulisho yako, unataka ku replace na kadhalika. Je, ulipata kwa wakati ama namna gani? Tutakuwa tunarejea baada ya muda si mrefu. Msikilizaji, endelea kuwa nasi.
Not too far for Ronaldo to think about it. Oh! Absolutely sensational! Rooney's got some space to his left. Here is Wayne Rooney. Ronaldo's getting up with him. Rooney has found Ronaldo. How about that? How about that? One end of the field to the other in the blink of an eye.